Bado tupo kwenye masuala ya usajili, huku ligi kuu Tanzania bara na baadhi ya ligi zingine pia zikielekea ukingoni. Hiyo tunafahamu kwamba pindi inapofikia kama nyakati hizi, timu mbalimbali pia huanza kuwania majina tofauti na wachezaji tofauti tofauti ili kuweza kujiimarisha katika msimu ambao unafuata, lakini pia kuweza kuwa imara zaidi kutokana na mapendekezo ya makocha ambao wanao na mapungufu ambao wameyaona kwa timu zao tofauti tofauti. Sasa Simba itapata ugumu kuinasa saini ya mshambuliaji wa Al Ahly raia wa DR Congo Walter Bwalya anayewaniwa na timu hiyo kwa ajili pia ya kuweza kwa ajili ya msimu ujao. Timu hiyo pia imepanga kukifanya maboresho kikosi chao kwa usajili wa beki wa kushoto kati ya kiungo na ushambuliaji mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Tayari timu hiyo pia imepeleka ofa ya kuhitaji saini ya mshambuliaji huyo aliyekuwa akichezea Nkana the Rangers ya Zambia kabla ya kutua Al Ahly. Kwa mujibu wa mmoja wa mtandao kutoka Afrika ya Kusini, wakala wa Bwalya amefahamika kwa jina la Paricha Chikoe amekiri kwamba ni kweli Al Ahly wanataka kumuuza mshambuliaji huyo Simba, lakini itakuwa ngumu kutokana na fedha. Ni kweli Al Ahly wanataka kumuuza mteja wangu kutokana na kuona kwamba huenda ama haendani na mfumo wa timu yao, hivyo hamna namna, lazima wamuuze. Awali ilikuwa tetesi kwamba anahitajika na Simba, ila ukweli ni kwamba Simba hawana uwezo wa kumlipa fedha ambazo tunahitaji kutokana na mkataba kule Al Ahly. Kumpata Bwalya sio jambo jepesi, na sisi tunahitaji fedha kubwa na siwezi kutajia kwa sasa, hivyo tusubiri tuweze kuona. Hayo amesema Chikoye ambaye yeye ni meneja ama wakala wa Walter Bwalya, moja ya nyota ambao wanatajwa pia kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia nimeona taarifa kuhusiana na Kadima Kabangu, lakini Mark Makusa Mundele naye pia nimeona jina lake likitajwa kwenye washambuliaji ambao Simba inawawania na kuweza kuhitaji saini zao ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakakamilisha dili hilo. Lakini pia nimeona jina la Moses Phiri, mmoja ya mchezaji kutoka DC Motema Pembe, naye akihitajika na Simba pia, ambaye anadaiwa naye pia ana rekodi nzuri na huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao akafanya vizuri ama kufanya kile ambacho Simba wenyewe wanakitegemea na kukitaraji. Lakini kwa upande wa Kabangu mwenyewe anasema anawasubiri Simba tu kuweza kuona dili lake linakamilika ama la. Mshambuliaji wa DC Motema Pembe wa DR Congo Kadima Kabangu amesema kuwa anawasubiri Simba wamalize mchezo wa ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, yani Azam FA, ili aweze kufanya mipango ya kuja nchini kukamilisha mazungumzo ya usajili wake. Kabangu ameweka wazi kufanya mazungumzo na kocha mkuu Didi Gomes da Rosa ambaye alikuwa mapumzikoni na sasa amerejea katika maandalizi ya timu yake kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini Kabangu amesema kuwa viongozi wa Simba walimwambia kwamba subiri wamalize mashindano ambayo wanashiriki na sasa ikiwa ni pamoja na kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu waweze kufanya mazungumzo ya kukamilisha usajili wake. Simba wao ndio wameniambia hivyo. Kocha Gomez amenithibitishia kuwa niko katika mipango yake kwa ajili ya msimu ujao na mimi nipo tayari kuungana na Simba. Kilichobaki na subiri tu wao. Hayo alisema mchezaji huyo. Hizo ni karia tofauti tofauti, ama hizo ni hayo ni majina tofauti tofauti, hao ni wachezaji tofauti, nao pia wakiwa katika malengo tofauti tofauti. Huyo Al Ahly wakala wake anasema kwamba ni ngumu Simba kumpata kwa sababu ya ada ya uhamisho wanaoitaka, lakini pia hata mshahara. Lakini huyu Kabangu yuko tayari kuweza kutua, na kocha Didi Gomes da Rosa inadaiwa kwamba amefanya naye mazungumzo ya moja kwa moja kupitia njia ya simu na amemweleza kwamba yuko kwenye mipango yake na hivyo asubiri amalizane na ligi kuu Tanzania bara. Mara baada ya hapo wataingia kwenye mazungumzo rasmi ya kuweza kumleta hapa nyumbani. Mtazamo wako ni upi katika taarifa hii? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja, niambie unapatikana wapi. Mara baada ya hapo mimi nitafahamu na kuweza kuyasoma maoni yako kulingana na kile ambacho utakuwa umekiandika moja kwa moja. Karibu na wakati mwingine tena, hakikisha kwamba taarifa hizi mbalimbali zinakufikia na unawafikishia wengine pia popote pale.